Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, ni nafasi ya mudiri wetu, shekhe letu, fakhri yetu Alhabib Said Ahmad. Lakini mimi hapa ni nyumbani. Tatoa maiki hii kwa wageni wetu ambao waliohudhuria. Leo atakaribishwa na nani? Tuna ndugu zetu Shadhilia, tuna ndugu zetu Mgombezi, tuna ndugu zetu ambao Shamsia, kuna ndugu zetu Zaharau. Katika hali ya kukamatana undugu na kuweka mshikamano, ningependa leo Sharif Ahmad akaribishwe na shekhe kutoka Mgombezi. Kwa maana sisemi kwamba yeye katoka Mgombezi, elimu yake kaichukulia Mgombezi kwa Shekhe Nurdin Al-Alim Al-Allama Shekhe Nurdin. Kwa hiyo mbegu ya Nurdini iko hapa. Kwa nini isidhihirishwe? Kwa nini isipatiwe nafasi? Tukikaribishana sisi na Sheikh Uthmani ni Badawi, sisi na Sheikh Juma ni Badawi. Hebu leo Sharifu akaribishwe na mbegu ya Sheikh Nurdin Mgombezi kule. Wale tafadhal mashkuran Sheikh, ni nafasi yako ya kuweza kumuinua kipenzi chetu.
Tokwa na akili ucheze kama ngamia, na kama si hivyo ni mrongo unatuzulia. Njia ya mahaba hakika hujaipitia, huna ushahidi kwa mtume wetu mfaraji. Taha Muhammad. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Thumma as-salatu wassalamu ala al-mukhtari min Mudhari wal anbiya wa jami'i ar-rusuli ma'a dhukiru. Wa salli rabbi ala al-hadi wa shi'atihi wa sahbihi man li tayyi ad-dini qad nasharu wajahadu ma'ahu fillahi wajtahadu wahajaru walahu awaw waqad nasaru wabayanu alfaridha walmasnuna. Amma ba'du. Ndugu zangu, kitaadhima mbele ya shekhe wetu kama huyu, hatuna ruhusa ya kusema neno lolote, hata kama unajua. Hayo ndio mafundisho tuliofundishwa sisi ni almarhum alimul allama Asheikh Nuruddin bin Hussein.
Nikisema hivi ndo ukweli. Sharif Said Ali Badawi alikuwa anafika kule Ngombezi kila mwaka wakati wa mazazi ya Mtume Muhammadun mfungo 6, lakini alikuwa na kijana wake mdogo, nimemsahau tu, yeye mwenyewe Sheikh Nurudini ndio akimchukulia viatu, alafu sisi tunamnyang'anya. Hiyo heshima ni ndogo, ndugu zangu. Akifanya vile kwetu sisi ndio ilmu juu ya hao watu, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Bashir, tumepata baraka kubwa, na tukifundishwa sisi na Sheikh Nurdini, hao masharifu wakifika huko nendeni nao vizuri. Ndio ukimwona alimu la alama Sheikh Tola, hawa wakija hana nafasi ya kuachana nao wala hafanyi mzaa. Mtume anasema laisa minna man la yuwaq. Bani tena nataka kusema, na wakati nilisema nisiseme kitu. Taha Muhammadun, shekhe wangu, wama hawa algharu min khairi wa min karamin wama hawa algharu min khairi wa min karami wa kullu tarfi min alkuffari anhu ami. Allahum fasidqu fil ghari wa siddiqu lam yarimai. Fasidqu fil ghari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi. Allahum dhannu al-hamama wa dhannu al-ankabut alayhi. Dhannu al-hamama wa dhannu al-ankabut ala khairil bariyat lam tansuj wa lam tahumi. Taha Muhammad. Nilikuwa namchangamsha tu Sharifu, inshallah hii ni nafasi yako Sheikh Sharifu. Najua wewe ni mpenzi wa Mtume Muhammadun na kile nyanja unazijua. Inshallah hii ni nafasi yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Ma'ashir alhadirin, tuko katika dhikra nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhikra mushtaqatu min adh-dhikri. Samahani jamani, mimi kutoa mawaidha sijui, na siku zote kuambia mimi nikiko kwenye hadhara anitie fatiha na kusoma dua. Mimi nyanja za mawaidha sipo. Ay kul alhaqa wa in kana murra. Rahimallahu mra'an arafa qadrahu. Sahibul baiti adra bihi. Lazima ukubali. Lakini na mimi nitajaribu jaribu, Pengine saa nitapatilia. Mimi siko katika wale mashekhe wa kusema, sipo hapa nyanja hizo. Lakini inshallah taala tuko katika dhikra ambapo kama nimesema mushtaqatu min adh-dhikri, ambapo kwamba dhikra ni maana ya kumbukumbu au kukumbuka, kuwa na kumbukumbu au kukumbuka. Kinyume chake usiwe na ghafla na kughafilika. Na ulimwengu wetu wa sasa unahitajia dhikra, tena kila wakati tupate dhikra, kwa sababu ulimwengu hunu tulionao ni ulimwengu ambao kwamba tumezungukwa na mughuriyat zenye kutughuri, zenye kutubabaisha, zenye kututoa katika dhikra mpaka tukaingia katika nisiani wal ghafla. Fahadha muhtajuna nahnu fi hadha zaman, tunahitajika katika zama hizi tuwe na kumbukumbu na dhikra, ambao kwamba dhikra ndiyo kitu kilo muhimu cha kuweza kumuinua binadamu, kuweza kuizundusha akili, kuweza kuihuisha moyo. Bighairi dhikra basi itakuhatari. Moyo ukikosa dhikra basi hungia kutu. Sijui kutu, unajua kutu? Kutu chuma kile kangia. Moyo ukikosa dhikra, kumbukumbu, kukumbushwa kumbushwa, kumbukumbu, basi unaingia kutu. Yasdau kama yasdau alhadid, yasdau alqalb kama yasdau alhadid, unaingia kutu kama namna unga kutu chuma. Lakini chuma kila wakati kikisafishwa hakiwezi kukaa na kutu. Kutu inaingia wakati kikiwa hakisafishwi. Na nyoyo ni hivyo hivyo, sababu anta bil insan la bil jismi, anta bin nafsi la bil jismi insanu. Wewe ni kwa nafsi ndio ukawa binadamu, sio kwa mwili ndio ukawa binadamu. Ni kwa sababu ya nini? Nafsi. Lakini lau kama si nafsi, moyo, basi wewe na hayawani sawa sawa, sababu hayawani kama wewe, hula na wewe hula, hulala na wewe hulala, astaghfirullah, hujimai na hujimai. Tena wakati mwingine kuna vile usfuru, kwa Kiarabu kuna vindege zinaitwa usfuru, vidogo vidogo. Samahani Sheikh, hujimai siku moja mara 70, wewe siku ngapi unaweza? Kwa hivyo anakushinda wewe binadamu. Baada ya hilo pia hayawani ni mwalimu wako alikufundisha wewe pia. Mumhitaji yule kurabu nani? Kunguru. Alikufundisha namna kuzika hayawani. Si yule Kabila na Habila walipohajui, baada ya kumua mwenzake akawa hajui afanye nini, akaja makurabu wawili, si mnaita makurabu huku mnaita kunguru, wakapigana, mmoja akamua mwenzake, akawa anafukua, akamwita binadamu ndo akasema innal insan bal insanu dhaifu, insani dhaifu wa khuliqa dhaifan, pamoja na kujiona. Kwa hivyo sasa ukitaka kutoka katika alhayawanati, sababu wewe na hayawani sawa sawa, basi ni dhikra, upate dhikra, usafishe moyo wako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza kwamba dhikra hawezi kukumbuka, hawezi kupata mawaidha Ila ambao kwamba illa man yunibu, wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu, watakao kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yatadhakkaru illa man yunibu. Na ndio akawasifu Mwenyezi Mungu wale wapo kwamba watakapopata kumbukumbu ni watu gani? Nama yatadhakkaru ulul albab. Mimi si mzungumzaji, najaribu jaribu jamani, nenda kidogo kidogo. Kwa hivyo imeonyesha dhikra, tadhakuri ni kitu muhimu kwa binadamu. Bila ya dhikra, bila ya tadhakuri, bila ya dhikri, mwanadamu atakuwa yeye ni mtu mwenye ghafla na kughafilika na Mwenyezi Mungu, na atakuwa yeye ni kal hayawani, ni kama hayawani. Ndio maana katika kueleza fadhila za dhikra, umuhimu wa dhikra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja Qur'ani kwamba ni dhikra. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Dhikra ni nini? Muhimu wa kumbukumbu, ni muhimu wa kukumbusha, ni muhimu kwa mwanadamu. Ameumbwa ghafla wa nisyani. In huwa illa dhikrun lilalamin. Na ndipo kamsifu na Mtume Muhammad kwamba yeye ni dhikra. Kad anzalna ilaykum dhikra rasula yatlu alaykum ayatihi, ayati llah. Kad anzalna ilaykum dhikran rasula, dhikran rasula. Aya yenye nahau utatuambia nini? Dhikran kisha rasula. Hii ni nini? Rasula. Dhikran rasula. Walisoma nahau. Siwezi kuzungumza nahau, kuna watu wa Masangi hapa. Wewe ukitaka kutopolewa mambo mawili, nahau na faraidhi. Sisemi kwa sizungumze mbele ya mtu alisoma Masangi. Nahau na faraidhi, mirathi usiseme kabisa. Kwa hivyo mimi naogopa nitawachia wenyewe, nikisema sio mkani kukosoa. Utaona na zaidi pia hata wale ulama wameitwa ni dhikra. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Umuhimu wa dhikri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam kuambia wale Bani Israila alikuwa pamoja nao, wadhakirhum bi ayyamillah, wadhakirhum bi ayyamillah. Maana ayyamillahi si zile Khamisi na Juma na Fumajuma na Jumapili na Jumatatu, hawadith, mazushi, matokeo, mambo ambayo kwamba yatukao katika ndani ya ayami hizi, ayamillah. Wadhakiruhum bi ayamillah, sio ayami Jumamosi, sio ayami Jumapili, sio ayami Juma. Hawadith wataware zukao, zile zizushi ambazo kwamba zizukao, basi wakumbushe. Sallu ala Muhammad. Manake wakumbushe al-umuri al-hawaditha wal ashkhas, mambo yaliyopita na watu waliopita tuwatawe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hija ataona ameweka kumbukumbu pamoja na yale matendo yao ni umefanya umuru mambo, ameweka ni kumbukumbu. Kuatilia vijiwe ni kumbukumbu. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Kukumbuka wapi? Shetani, sio eh? Shetani, dhikra ile ni dhikra, kumbukumbu ambazo kwamba zilopita uwe nazo. Kuchinja mbuzi, kondoo, sijui udhiya, zote zile ni kumbukumbu. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Ile ni dalili kutuambia sisi kwamba tuendelee na tukumbuke mambo. Katika kukumbuka mambo na kukumbuka watu ni kumkumbuka Mtume Muhammad.
Hapa leo tuko katika dhikra Nabiyina Muhammad, wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe na zile siku za watu mzimapita, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumkumbuke Mtume Muhammad na tujumuike kwa sababu ya Mtume Muhammad, na mtukumbuke kwa neema Mungu atutuletea kwa sababu ya Mtume Muhammad. Ndio masahaba wakati wa kumuelewa Mtume Muhammad wakawa wafanya kumbukumbu na Mtume mwenyewe kali hai. Siku moja Mtume Muhammad alitoka, kitoka kiona kikundi kimekaa. Kikundi kimekaa kama hivi sasa tumekaa sisi, kikundi kimoja kimekaa, ambapo kwamba imepokewa na Nasai, imepokewa na katika Musnad al-Imam Ahmad wa hakaza. Alipopita pale akawauliza, nyinyi mnafanya nini? Jambo gani limeweka hapa nyinyi? Ma ajlasakum, jambo gani limeweka hapa? Akamwambia Rasulullah, sisi tumekaa kumuomba Mungu na kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uongofu aliotupatia na kwa vyema aliotupatia sisi kwa sababu yako wewe Mtume. Si mmenielewa vizuri? Ha? Na sisi tumekuwa kufanya nini hapa? Mtume akamwambia, Allahi ma ajlasakum, kawapashamini Mtume, kweli wallahi hamkukai hapa ila ni kwa hili ambapo kumuomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa uongofu aliowapa na kwa zema aliowapa Mungu kwa sababu ya mimi Muhammad. Ona, umekumbuka manni wa manna alaina bika wa manna alaika alaina bika, na kutenda zema Mwenyezi Mungu kwa sababu yako wewe Mtume Muhammad. Majimai kama haya ni majimai waliyekusanyika masahaba wa Mtume Muhammad. Siku moja pia atakapita Mtume kakikuta tena kikundi kimekaa, rawahu Darimi. Akakikurubia kile kikundi, akakisikia wengine wasema Adamu nabiyullah, wengine wasema Nuhu rasulullah, wengine wasema Musa kalimullah, wengine wasema Isa ruhullah. Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda pale akaambia, wallahi nimeyasikia yote. Mwenzi wasema Nuhu ni kadhaa na ni kadhaa, wa ana habibullah wala fakhar. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa ana habibullah wala fakhar, wa ana sayyidu walad Adam wala fakhar, wa ana shafi'u mushafi', mimi ndio wa mwanzo nitakufungua mlango wa pepo. Ajisifu hapo Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kile kikundi kukaa, kimemsifu, na Mtume naye hakusema bid'a, tokeni hapo, bid'a hiyo hakusema. Mfahamu, baadhi na alijisifu. Mfahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni kikundi ambalo kwamba na sisi tumewataba wao. Unajua toka kwetu kutaba, kuwataba wao, kuwaiga wao. Tumewaiga wao mwenendo huu walikuwa nao wakikusanya. Siku moja Madina, kabla ya kuhajiri Mtume kwenda Madina, As'ad bin Zurara na wale wengine wamesilimu, akamwambia jamani, kwani hatukai siku moja sisi tukaja kushukuru hii neema aliyotupa Mwenyezi Mungu ya Uislamu na hidayah tuliyopata kwa Mtume Muhammad, kwani hatukai siku moja? Basi akamwambia basi tayari tukae siku ya Jumamosi. Akamwambia Jumamosi ni siku ya Sabti, tukae Jumapili. Akamwambia Jumapili siku ya Kristo Masihi, basi Jumaa wakiita al-Uruba, yaumul Uruba.
Kiarabu wakati huo bado wenyewe likiita Yaumul Uruba, siku ya Uruba. Wakakusanya kana kwa Asad bin Zurara, wakakaa na kushukuru neema na nini, wakachinja na mbuzi wakala. Ndio maana wewe katupa chakula leo, na hivi kaniambia kuna kondoo, msale Mtume Muhammad. Jamaa wakapiga wakachinja na mbuzi kwa sababu ya kufurahika na uongofu wa Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi ni vikao ambavyo kwamba zilitangulia na wenyewe masahaba kukaa vikao kama hivi vya kumshukuru Mungu na zema za Mungu na kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio dhikra hii inatukumbusha sisi furaha yetu na kukutumbusha sisi, jamani, tuna Mtume Muhammad. Jamani, neema tumeipata hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni nini? Na ndio kutuambia fabihudahu muqtadi. Na ndio maana akatuambia wadhkur fil kitabi Ibrahima, tuna dhikra habibi, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana mukhlisan annahu siddiqa nabiyya, wadhkur fil kitabi Musa Allahumma salli, wadhkur fi kitabi Idrisa, wadhkur fi kitabi Maryam idh intabadhat. Atuambia dhukr, wadhkur, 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 kumbu kumbu tuwe nazo, tutaje, tukae, tukumbuke kama hizi neema kama hii aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kama mimi ndio sijui kusoma mawaidha haya, ni furaha ya kumfurahikia Mtume, pamoja na kusema vikao hiki vilipatikanwa mafahamu ya kushukuru, pia zilipatikana kumfurahikia Mtume, watu wakawa wanamfurahikia Mtume Muhammad. Mahabasha ni kitu maalumu.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati.